Utamaduni wa kurejelea taka kwa Ujerumani umehifadhiwa kwa miongo sasa. Takribani kilogramu 300 za taka kwa kila mtu huchakatwa, hatua ambayo inapigiwa mfano katika urejeleaji wa taka. Sasa viwanda vya kutengeneza magari navyo vinataka kurejelea magari yake ya kale. Mwaka wa 1973, takribani miaka 50 iliyopita, mkurugenzi wa kampuni ya Porsche, Bwana Ferry Porsche, alikuwa tayari amekwisha kuwasilisha utafiti wa gari endelevu. Hii leo watengenezaji magari nchini humo Ujerumani wanafanya kile alichokisema. Vipuri vya magari ya aina ya BMW ni vya malighafi zilizorejelewa kwa zaidi ya muongo mmoja sasa. Kwa sasa gari zima linarejelewa kutokana na teknolojia ya kusaga na kuchagua, dhima kubwa ikiwa ni kutumia malighafi kidogo kadiri iwezavyo. Watengenezaji magari Ujerumani wanafanya vizuri katika utengenezaji magari ya umeme. Wanaishinda kampuni ya Tesla ya Marekani inayomilikiwa na Bwana Elon Musk na watengenezaji magari ya umeme wa China. BMW inauita mkakati huu kama dhana ya mviringo, yaani aina ya uchumi wa mzunguko kwenye mfumo wa utengenezaji. Magari ya kwanza kuzalishwa kwa msingi wa dhana hii yatakuwa ni yenye muonekano wa kisasa zaidi na yatazinduliwa mnamo mwaka 2025. Swali ni je, makampuni ya magari ya Ujerumani ni yanafanya namna hii katika kuokoa ulimwengu ama ni kwa namna hiyo kujiokoa yenyewe? Langu jina Efron Mkungirwa. Asante.